Usitafute pesa ili kuwaonyeshea watu, hautozipata. Tafuta pesa zikusaidie kuishi vizuri. Ukiugua utibiwe, ukitaka kusafiri basi usafiri vizuri, ulale pazuri, usomeshe watoto shule nzuri, wasaidie ndugu zako na likizo uendelee. Sasa tafuta hela kwa lengo la kuwaonyeshea maadui zako. Tena waombea adui zako maisha marefu, ili utakapofanikiwa washuhudie mafanikio yako, uone kama utafanikiwa. Hufanikiwi ng'o. We muombee adui yako maisha marefu, watajuana na Mungu ye mwenyewe. Umeachana na mpenzi wako, unategemea apauke we ufanikiwe, utapauka wewe.
Mkoi TV.
Mimi naitwa ni mkazi wa mkoa wa Tanga, eneo moja linaitwa Muheza. Miaka yangu ni 30. Naishukuru sana hii FM Radio kuweza kupata hii nafasi ya kuweza kuongea na Watanzania waweze kuifahamu historia yangu ya kifamilia mimi na mke wangu. Kama nilivyokuambia, mimi ni mkazi wa Tanga, eneo moja inaitwa Muheza, na mke wangu ni mkazi wa Morogoro, Matombo, naingia ndani ndani huko sehemu moja inaitwa Vihengere, ndio huko anapotokea. Unajua naumia sana pindi ninapoikumbuka lile tukio ambalo alonifanyia. Nilitokea kumpenda sana mke wangu. Nilihisi labda yani ningeweza kuwa na yeye maisha yote. Sikuweza kutegemea kama siku moja angeweza kunibadilika na kuweza kuwa mnyama kiasi kwamba iliniumiza sana. Kiukweli tukio ambalo amenifanyia huyu mwanamke, nina uhakika hakuna mwanaume yote ambaye angeweza kuvumilia kitu ambacho hicho kifanya. Mimi nilitoka Tanga nyumbani na nikaja hapa Dar es Salaam kwa nia na madhumuni ya kutafuta maisha. Kiukweli nilipigana sana wakati ambacho sijaanza kuwa na familia, nilipigana sana, nilitafuta maisha hapa na pale. Ilifika hatua baada ya kujiona yani haso za hapa na pale, nikafanya biashara mbalimbali za hapa na pale, nikauza mimi mifuko barabarani ili tu niweze kujikimu kimaisha. Na mara yangu ya kwanza kuweza kupanga, nilipanga mimi nikiwa na rafiki yangu. Tulipanga chumba kimoja, tulikuwa tunasaidiana kulipa kodi. Ilifika hatua mpaka mimi nikapata kazi ya udaladala, ya ukonda kwenye daladala. Nilifanya siku nyingi, ni muda mrefu nilifanya ile kazi, takriban miaka kama 5-6 hivi nilifanya ile kazi. Nakumbuka siku ya kwanza naweza kuonana na huyu mwanamke, sababu yeye alikuwa ni mhudumu kwenye migahawa, alikuwa ni mfanyakazi wa mgawani. Siku ya kwanza naweza kumuona, nilienda kwenye mgahawa wake nikaagiza chakula, aliniletea yeye. Kiukweli nilipomuona tu moyo wangu ulivutiwa sana na yeye. Yule rafiki yangu ndiye akanishauri, bwana, unafanya hii kazi ya udaladala sawa, lakini kuna sehemu fulani wanatafuta mfanyakazi. Nikamwambia kweli? Kaniambia ndio. Nikamuuliza kazi gani? Akasema atafuta kazi ya ulinzi kwenye supermarket. Sema mbona sijawahi kufanya kazi ya ulinzi kwenye supermarket? Je, nitawezaje? Ananiambia hamna, ni kujitoa. Unajua unapofanya kazi siku zote. Akaniuliza, wewe kazi yako ya udaladala si umejitoa? Ndio. Basi hata kule utajitoa na utaweza, kwa sababu mwili wako unajua ulivyo tu, yani mtu anavutiwa na wewe kuweza kukuamini na kukaa kwenye kampuni yako kwenye supermarket. Nikamwambia sawa, kwa sababu ni mtu ambaye namuamini. Nikakubaliana naye, nikaenda kwenye supermarket, nikaenda kujitambulisha, wakaniangalia, wakanithaminisha, wakaniuliza baadhi ya maswali hapa na pale, nikawajibu vizuri, waliridhika na mimi, hatimaye wakaanza kuniajiri. Nikawa sasa yani nimetoka kwenye konda wa daladala nikawa mlinzi wa supermarket. Namshukuru Mungu niliweza kufanikiwa. Ile hela ambayo naipata kule iniwezesha mpaka kuweza kununua kiwanja maeneo ya Mbezi huku ndani ndani kwa Msuguri, nikanunua kiwanja, na huku naendelea na mke wangu, naendelea na biashara yangu, na yeye anaendelea na biashara yake ya kuuza mama ntilie, mimi naendelea na ulinzi. Ilifika hatua na yule mke wangu tukawa tunaishi vizuri, hatimaye sasa Mungu akatujalia, ndugu mwandishi, tukaweza kupata mtoto wa kwanza. Nilifurahi sana kwa sababu nafikiria mamangu alikuwa ananishauri kila siku, mtoto mtoto, na hatimaye nimeweza kupata mtoto wa kwanza. Nilijisikia raha, nilijisikia faraja kwenye moyo wangu kuweza kupata mtu ambaye anaweza kuwa mrithi wangu wa baadaye. Leo mimi nimetoweka, basi yeye ndo anaweza akalisi kiwanja na akaweza akalisi kila kitu changu mimi. Nilifurahi sana ndugu mwandishi. Hivyo tuliendelea na maisha yetu kwa sababu kila mtu aliridhika na hali aliyokuwa nayo. Nikaja kufikiria, mimi nipo hapa, kwa nini nisiangalie namna ya mke wangu naye akaja akatafuta ajira hapa, tukawa wote kwenye hii supermarket. Nikafikiria hicho kitu, lakini kwa muda nilofikiria pale nafasi haikuweza kutokea. Nikawa na kitu changu tu moyoni mwangu, nikakaa nacho. Sasa nakumbuka ilikuwa siku ya Jumatano, yule mdada ambaye alikuwa pale supermarket ile ambayo mimi nalinda Aliacha kazi kwenye ile supermarket. Yani pale sasa kukawa hakuna mtu kwenye ile supermarket mle ndani, yule mdada akaacha, wakawa tu wengine wengine. Sasa nakumbuka baadhi ya viongozi pale wakaja wakaniambia, bwana, kwa sababu alitokea kuniamini, ni muda mrefu ulipita kama miaka 6-7 hivi. Sasa hivi nina mwaka kama wa 8 nafanya hapo kazi. Kwa hiyo walitokea kuniamini, wakaja kuniuliza, bwana, hamna mdada ambaye unamfahamu mrembo mzuri ambaye anaweza akakaa supermarket akawashawishi watu wakawa wananunua bidhaa kwa muonekano wake, kwa kauli zake za kistaarabu? Mimi nikafikiria, mbona yupo mke wangu, ni mtaratibu, ni mpole, na jinsi ninavyomuona ni mtu ambaye mkarimu, unajua. Nikasema hapana, ngoja nikamjaribu kumuhusisha ili swala mke wangu. Wakati sasa napata hilo wazo, ndugu mwandishi, tayari katika ile familia yangu Mungu alitujalia tulishapata mtoto wa pili. Kipindi hicho alikuwa na miaka kama 2. Namuamini naye ananiamini. Nilikuwa nafikiria ni hakuna siku ambayo atakuja kunibadilikia na kuweza kuniumiza. Basi baada pale nikaenda kumuhusisha ile swala mke wangu. Nikamwambia, bwana, kuna swala 1 2 3 kwamba pale supermarket wanatafuta mfanyakazi, kuna mdada alikuwa pale lakini hivi sasa ameacha, kwa hiyo unahitajika wewe uende pale ukave nafasi. Mke wangu akaniambia, mbona kiwango changu cha elimu ni cha kawaida, kwani supermarket wanahitaji viwango vya aina gani? Nikamwambia hapana, hicho kiwango ulichokuwa nacho wewe cha elimu kinafaa kabisa kuweza kukaa kwenye supermarket na kuweza kufanya kazi. Akaniambia sawa, kwa sababu aliniamini kama mume wake na niliweza kumpeleka. Kutokana na jinsi alivyo wakatokea kumwamini, kwa sababu kiukweli mwandishi, mke wangu hata ukimuona wewe yani ndio maana iliniuma sana pindi alivyonifanyia tukio, kwa sababu mke wangu ni mwanamke ambaye anaweza akapendwa na mwanaume yoyote, na uhakika huo kutokana na umbo lake, sura yake, yani hoya acha ndugu mwandishi. Akaanza kuajiriwa, tukawa wote wawili, mimi mlinzi, mke wangu anahudumia watu mule ndani. Watu wakija pale, mzee anawaelekeza, bwana, vitu vinapatikana hivi, vinapatikana hivi, kuna vitu fulani, vitu fulani, unajua anatumia kauli fulani za ukarimu, watu wanaelewa. Kutokana na zile kauli zake, basi wateja wengi wakawa wanakuja. Yaani mimi mwenyewe ilifika hatua nilikuwa nashangaa, yani pale mlangoni watu wakauki kwa wiki mzee, watu wengi wakawa wanakuja kununua bidhaa. Kiukweli ndugu mwandishi, mke wangu sasa alikuwa kama kivutio kwenye ile supermarket. Tuliendelea kuishi maisha yale ya furaha kama wanavyoishi wanandoa wengine wakiwa kwenye ndoa yao, amani, vicheko, tabasamu lisilokauka na familia yetu. Lakini wakati yeye anaendelea kule na mimi naendelea huku, muda ulivyozidi kwenda nikaanza kuona sasa vitu vinabadilika. Yaani mambo yakawa yanachange mule ndani. Nikimuuliza sipati jibu linaloeleweka. Mambo yakawa yanachange. Akaanza kubadilisha mpaka muda wa kurudi nyumbani. Yaani mimi nilipogundua kile kitu sikutaka kumwambia kwa haraka haraka. Kaona kwa sababu siku zote naamini huwezi kuchukua maamuzi kama hujapata jibu sahihi ya kile unachokifikiria. Kitu ambacho nilichofikiria mimi labda ni kwamba kwa sababu sasa hivi anapata hela nyingi, kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kununua mavazi. Hata mavazi pia alibadilisha, ndugu mwandishi. Baada ya kuvaa zile sketi nilizomzoea, ni sketi ndefu, sasa akawa anabadilisha, anavaa sketi fupi. Muda wa kurudi anarudi usiku, mara mida mingine anarudi amelewa. Nikimuuliza sipati jibu sahihi. Nikawa navumilia, nitafanyaje? Nampenda mke wangu, japo nilianza kuona vituko vya hapa na pale, lakini nikasema no, huenda hizi pesa ndio zinazompa haya mabadiliko. Nikaendelea kuvumilia, lakini kumbe oya acha. Hapo ndipo nilipoamini kuwa maisha yana milima na mabonde, na hapo ndipo nimeamini kuwa dunia ni tambala. Kiukweli haya mambo wewe yasikie tu kwa mtu, na sikwambie mtu, mapenzi yana mitihani yake. Maana wengi walikuwa wanasema tu ndoa ndoano, lakini hapo ndipo nilipoamini sindano ya ndoa iko wapi. Nikawa navumilia, nitafanyaje? Nampenda mke wangu, japo nilianza kuona vituko vya hapa na pale, lakini nikasema no, huenda hizi pesa ndio zinazompa haya mabadiliko. Nikaendelea kuvumilia, lakini kumbe oya acha. Hapo ndipo nilipoamini kuwa maisha yana milima na mabonde, na hapo ndipo nimeamini kuwa dunia ni tambala. Kiukweli haya mambo wewe yasikie tu kwa mtu, na sikwambie mtu, mapenzi yana mitihani yake. Maana wengi walikuwa wanasema tu ndoa ndoano, lakini hapo ndipo nilipoamini sindano ya ndoa iko wapi.
Yaani nakumbuka safari yake ya kwanza aliniaga anakwenda kwenye birthday ya rafiki yake ambaye wanafanya kazi wote kwenye ile supermarket mule ndani wanahudumia. Na kwa sababu yule rafiki yake mimi namfahamu, nikamwamini. Kumbe mwenzangu alikuwa anaitumia hiyo nafasi, anaenda anatoka nje na watu wengine huku akiamini kuwa mimi sifahamu. Na imani yake ilikuwa inamtuma mimi sifahamu. Ni kweli mimi nilikuwa sifahamu, lakini kuna mabadiliko ambayo nilikuwa naanza kuyaona. Umeona? Kwa hiyo alikuwa anafanya hivyo. Safari za hapa na pale zikawa zinafululiza. Kila nikimuuliza, oh, naenda sehemu fulani, au piti mwezi naenda sehemu fulani. Sasa unajua ndugu mwandishi, siku za mwizi siku zote ni 40. Siku ambayo iliyotokea tukio ni siku ambayo aliponiaga kuwa anakwenda kwa mama nyumbani, nikimaanisha kule Morogoro. Aliniaga anakwenda kule Morogoro kwa mama. Kutokana na mimi namwamini, nikamwambia basi sawa mke wangu. Sasa akaniuliza, kwa hiyo tunafanyaje mume wangu, na hali ya mama huko sio nzuri. Kaka nikafikiria, akaniambia basi inabidi tu mimi niende ili niende nikajaribu kutoa msaada unaowezekana kule kwa mama. Kiukweli kwa kufikiria haraka haraka ni swala zito. Mzazi anaumwa, mzazi ndugu mwandishi wewe mwenyewe unafahamu ni mzaa chema. Nikakubali lile wazo, nikamwambia basi ngoja tuangalie itakavyowezekana. Akaniambia hapana, inabidi unitafutie nauli, ikiwezekana katikati ya wiki hii niweze kuondoka. Yaani kama sio katikati basi kabla ya wiki kuisha mimi niweze kuondoka kule kwa mama ili niweze nikatoe msaada kule chochote kinachowezekana, maana mimi ndio mtoto pekee ambaye naishi huku Dar es Salaam. Nikamwambia sawa, mimi nitakutafutia nauli, nitakutafutia na pesa kidogo ya kwenda kujishikiza huko. Akaniambia sawa mume wangu. Kiukweli nilifanya kazi na bahati nzuri sasa kipindi ananiambia ni kipindi ambacho baada ya siku mbili mwisho wa mwezi unafika, nachukua pesa yangu. Nikaona hapa sasa kidogo afadhali, maana unaweza kupata tatizo ukashindwa hata pa kuegemea. Kwa nilipopata kule mshahara wangu, nakumbuka kiasi chote nilichokipata kule, asilimia kubwa nilimkabidhi yule mwanamke. Sasa ndugu mwandishi, huyu Mungu mwache aitwe Mungu miaka yote. Unajua ndugu mwandishi, usione kama nacheka. Kutokana na uzito wa tukio ikabidi tu, yani kwa sasa nikikumbuka ni naumia, lakini itabidi tu ni at least nijifariji kwa kutabasamu. Siku ya Ijumaa ilipofika, yule mwanamke tuliahidiana Ijumaa ndo aweze kuondoka kwa mama. Siku ya Ijumaa ilipofika, yule mwanamke alijidamka, aliamka asubuhi asubuhi. Yani ile azana ya kwanza ndugu mwandishi, nahisi unaifahamu inapigwa saa ngapi? Mida kama saa 11 hivi. Aliamka akafanya maandalizi. Kwa hiyo nilichokifanya mimi ni kuweza kumsindikiza kituoni, na kwa sisi watu ambao tunakaa kwa huku maeneo ya Mbezi huku, nilimpeleka tu pale pale Mbezi mwisho. Nilipofika pale aliweza kupata gari, na maskini Mungu gari aliweza kupata mapema tu, mida kama saa 12 hivi aliweza kuondoka pale Mbezi na kuelekea huko kwao. Na nakumbuka kitu alichoniambia, akanambia bwana, kule nyumbani minara ni shida sana. Minara ya simu kule nyumbani kupatikana kwake ni tabu sana. Kwa hiyo usishangae baadhi ya siku ukiwa unanipigia nikiwa sipatikani. Nikamwambia sawa mke wangu. Kiukweli ndugu mwandishi, kutokana na hiyo sehemu, yani ipo Morogoro, Morogoro na unaingia ndani, unaenda sehemu moja inaitwa Matombo, Matombo unapandisha milima, yani ukipandisha milima ukienda mbele mbele huko kuna sehemu ambayo inaitwa Vihengere. Hiyo sehemu kiukweli, yani minara yake kule hadi upande juu ya mti. Yani wazazi tupu, yani kule wakitaka kuwasiliana yeye anavyoniambia lazima wapande juu ya mti, amtume mtoto kule kwao apande juu ya mti, yani ndio waweze kuwasiliana na yeye huku Dar es Salaam. Kwa nilimwamini, nikamwambia sawa mke wangu. Sasa cha kushangaza, yani siku ile ile yeye anatoka hata Morogoro mjini hajafika, huku nyumbani mama mkwe anaingia. Aise, nilipomuona tu niliduaa, nilishangaa. Sasa nikaanza kujiuliza, huyu ni mama gani anaenda kumuona huko nyumbani? Na mbona mama ni huyu ambaye amefika hapa? Na ukimwangalia mama ni mtu ambaye mwenye afya yake, japo ni utu uzima sawa, lakini ni mtu ambaye mwenye afya yake. Nikaanza kujiuliza. Sasa hapo ndo nilipoanza kupata majibu ya maswali yale ambayo nilikuwa najiuliza baada ya kuanza kuona mabadiliko kwa mke wangu. Hapo ndo nikaanza kupata majibu. Huenda hiki ninachokihisi ndicho cha kweli. Sasa nilichokifanya mimi ni kupiga moyo konde, ndugu mwandishi. Sikutaka mama mkwe afahamu kitu chochote. Na aliponiuliza kuhusu mwanae, nikamwambia tu ameenda kwa rafiki yake. Nikamwambia tu kwa hali ambayo mimi pasipo kumuonesha hisia yoyote usoni mwangu kwamba kuna kitu ambacho nakihisi. Siku ya kwanza ilipopita, siku ya pili Aliniuliza, ilikuwa Jumamosi, akaniuliza tena, mwanangu vipi, mbona arudi? Nikamwambia amenipigia simu amesema kuwa anamaliza kabisa na shift ya usiku kwa sababu pale yule mwezie anaumwa sana, kwa hiyo hatuweza kuhudhuria pale, anamalizia kabisa na shift ya usiku. Kwa mama aliniamini, mama mkwe aliniamini. Kiukweli ndugu mwandishi, sidhani kama kuna mwanaume ambaye anaweza akawa kama nilivyokuwa mimi. Yaani unajua kupigana na nafsi ni ngumu sana. Moyo unataka kuonesha hisia kwenye macho, kwenye sura, lakini unajaribu kuzuia ili upate jibu kamili, ili uthibitishe kabisa kitu ambacho chenye uhakika. Sikutaka kumwambia mama. Niliendelea tu kumfurahia mamangu, japo nikitoka nje ya mama nakuwa naumia kwenye moyo wangu. Ndani naumia, nje najitahidi kuionyesha furaha ili mradi tu kumridhisha mama mkwe. Nilijaribu kutumia uongo ambao, yani uongo ambao utaweza kumridhisha mama mkwe na akaweza kuniamini ili nisubirie siku ambayo mke wangu atarudi. Nakumbuka alipoondoka aliniambia anarudi lini. Kwa hiyo nikasubiria siku ambayo mke wangu anarudi. Kiukweli ndugu mwandishi, ile siku ya Jumatatu mimi ilikuwa ni off, siku ambayo ya mapumziko kwangu. Pale ofisini waliniruhusu hiyo siku kuweza kukaa nyumbani. Nilikaa nyumbani pale hiyo siku, nikawa nalishalisha tu kuku pale ambao nawafuga, niliweza kupata mifugo kidogo. Nikawa nalishalisha tu kuku pale. Ilipofika jioni, mara nikaanza kusikia muungurumo wa pikipiki unakuja maeneo ya nyumbani. Kuangalia hivi, mke wangu amewasili. Aliposhuka nilimpokea mke wangu. Nakumbuka alikuja na zawadi ambazo anahisi kule kwao wakizipata wanatuletea huku mjini kama zawadi. Alikuja na mananasi na gimbi na pia alikuja na kuku wa kienyeji. Nilimuingiza ndani. Sasa huo muda wa jioni mama mkwe alikuwa amepumzika chumbani kwake, maana ni mtu mzima, lakini ikabidi tu nimjulie hali ili asifahamu lolote kilichokuwepo ambacho na ili nijue pia uongo wake uko wapi. Ikabidi nianze kumuuliza habari za huko, akaniambia salama. Akaniuliza habari za hapa mnavyoishi, nikamwambia hapa nzuri, tunaendelea vizuri, tuna wanangu. Kiukweli ndugu mwandishi, kaanza kunihadisia hali ya mama kule, akaniambia mama hali yake mbaya, ameonekana ana uvimbe tumboni, ana uvimbe tumboni, na kinachotakiwa ni kuweza yani isipite hata siku kadhaa niweze kupata tena pesa ili niende tena kule niendeleze matibabu. Nikamwambia sawa mke wangu, nilichokiamua mimi ili niweze kufanya tukio kwa muda ule nisiweze kumzuru. Nikamwambia basi mke wangu sawa, nenda tu kaoge ili utoe uchovu na hayo mengine tutaongea vizuri, na hicho unachokitaka Mungu akijalia kinaweza ikapatikana na ukaweza kwenda. Alivyoenda kuoga sasa mwandishi, wakati yeye yuko bafuni, huwezi amini, na huku mama ameamka. Sasa hapa mimi nikawa nafikiria nimwambie mama au nisubiri huyu mwanamke atoke bafuni. Wakati huo mama hajui kama mwanae amefika. Yaani yeye anafahamu mwanae kama vile nilivyomwambia. Nikawa sasa sijielewi. Unajua ndugu mwandishi, ni kiukweli ndugu mwandishi, kutokana na hali jinsi ilivyokuwa inanijia hasira, yani nikawa sijielewi. Kitu ambacho nilichokitumia mimi silaha yangu kubwa ni kupiga moyo konde. Nilisimama kama mwanaume. Siku zote mwanaume ni shujaa. Nikatumia ushujaa wangu wa kiume, nikatulia, nikasema subiri. Yaani kiukweli natamani kama kungekuwa na mtu anarekodi lile tukio aje kukuonesha leo hii jinsi ilivyokuwa. Yaani nikawa sasa nasubiria picha halisi ije kutokea, niweze kufahamu ni mamake yupi ambaye alikuwa kakondeana, ambaye hali yake mbaya alienda kumuona huko nyumbani, na huyu mamake alikuwepo hapa. Ndio picha ambayo nilikuwa nalisubiri ndugu mwandishi. Nilijitahidi kuonesha hali ya furaha kwa mama pindi alipokuwa ananisemesha maongezi hapa na pale. Ilifika hatua sasa yule mwanamke alitoka kule bafuni, alimaliza kuoga, alikuja pale sebuleni. Kiukweli ndugu mwandishi, kama unavyojua hizi bafu zetu za hali ya chini ni bafu ambazo za nje, nyumba ipo hapa, bafu ipo nje ya kuogea, bafu umoumo, choo umoumo. Sasa akawa anarudi, alishika ndoo. Alivyofika tu pale tulipo sisi, anakaribia, yani wakati anaingia pale mlangoni kuingia sebleni pale, ili anafika tu Hamadi amemuona mama yake mzazi. Huwezi amini, yule mwanamke alibaki ameduaa, akawa haelewi picha anayoiona mbele, akiniangalia mimi anielewi, afu huku anamuona mamake mzazi. Yule mwanamke aliduaa, yani kiukweli takribani dakika kama 2-3 ziliweza kupita pale jinsi alivyoduaa yule mwanamke. Kiukweli hali ambayo alikuwa nayo yule mwanamke baada ya kufika pale mlangoni, alishindwa cha kufanya, aendelee kuja kumsalimia mama au arudi bafuni alipotoka.
Kijasho chembamba kikaanza kumtoka. Yani akawa hii miguu ilianza kutetemeka. Yani alikuwa, yani kiukweli ndugu mwandishi, mimi japo niliofanyiwa ile tukio sasa nikaanza kumhurumia mke wangu hali aliyokuwa nayo pale mlangoni. Nikawa namhurumia. Alikaa pale muda mrefu, uamuzi aliochukua ni bora kuja kumsalimia mama. Yule mke wangu akaanza sasa kujivuta taratibu. Yani kama humu miguuni amefungwa mawe. Unajua mawe ukifungwa miguuni, ndugu mwandishi, unatembea kama vile wale wanaokimbiaga na gunia, wale waliovaa gunia afu wanakimbia. Yani miguu mtu anaburuza taratibu, yani ajui afanye nini. Ile furaha yote ikawa imemtoka ndugu mwandishi. Akawa anakuja sasa kwa unyonge. Mama watu maskini ya Mungu alikuwa anamchangamkia, akaanza kumuongelesha kilugha. Nakumbuka neno ambalo mimi nililisikia, nikasikia ausindile, ausindile baha. Hilo ndo nililisikia, japo maana yake silifahamu kwa sababu mimi na kabila lao ni tofauti. Ilifika hatua sasa yule mama akaanza kumuuliza, mwanangu, kwani kuna nini? Akashindwa hata cha kueleza. Akiniangalia mimi, akimwangalia mama, yani alishindwa aeleze nini. Baada ya kumuuliza maswali, mimi sasa ikabidi tu, baada ya kuvumilia muda mrefu, ikabidi tu nimwambie mama mkwe. Yaani kiukweli mama watu alikuwa anamuuliza maswali, alikuwa anamuuliza kwani mwanangu kuna nini? Alishindwa hata cha kuongea. Alichokifanya yeye ni kwenda chumbani ili aende akabadilishe nguo, kwa sababu alikuwa ametoka kuoga. Na ndugu mwandishi, unafahamu mtu akitoka kuoga anavaa mavazi gani hasa kwa watoto wa kike. Sasa cha kushangaza kule chumbani ambako ameenda, I see, alichukua muda mrefu, alichukua dakika nyingi kule chumbani. Najua kilichomfanya achukue muda mwingi ni kufikiria tukio ambalo alilolifanya. Mimi sasa uamuzi niliochukua ni kwa sababu pale alikuwepo mwanangu mkubwa, nilimwambia mwanangu, hebu nenda kamuite mamako humo ndani. Alienda kule, alimuita mke wangu, alikuja, lakini bado alikuwa katika hali ambayo sio nzuri. Yani alikuwa hajielewi, yani alikuja kwa sababu tu nipo mimi na yupo mamake pale, ikambidi tu aje. Alikuja pale, alipokuja pale sasa uamuzi niliofanya mimi ni kuweza kuhadisia tu ukweli, kwa sababu yeye mwanamke alishindwa kumwambia chochote mamake, japo mamake aliendelea kumuuliza maswali hapa na pale, lakini alishindwa kumjibu. Nikamwambia mama, hebu muulize mwanao alikuwa wapi. Wakati huo mama alikuwa anafahamu kuwa mwanae, si nilimwambia kuwa alikuwa kazini. Sasa mama naye alikuwa haelewi. Nimuulize, akaniuliza nimuulize alikuwa wapi? Nikamwambia ndiyo mama. Kiukweli mama alimuuliza yule mwanae ambaye ni mke wangu mimi. Alipomuuliza, alishindwa hata kupata ujasiri wa kuongea. Alibaki tu sasa ameduaa, anasema kama vile mtu ambaye anafundishwa kuongea. Kiukweli ndugu mwandishi, kwa ule muda yani nilianza kusimama kama mwanaume. Nilianza kuonesha taratibu kile kilichokuwa kwenye moyo wangu ndani. Nikamwambia Mama Juma, usinitanie. Inabidi umwambie ukweli mama, wapi ulikuwa na kwa nini ulikuwa huko? Ni nani ambaye ulienda kumuona? Kiukweli yule mwanamke alishindwa hata cha kuongea, akabaki analia, akabaki anatetemeka. Mama naye alikuwa sasa haelewi ni kipi ambacho alipokuwa afahamu. Mimi sasa nikaanza kuonesha zile hisia zangu, mama akawa ananishangaa. Ilifika hatua sasa nikamwambia mama, huyu inabidi akwambie ukweli, ni mgonjwa gani alienda kumuona na kwa nini? Yani unajua mama, sikiza nikwambie, ni mama yupi ambaye alienda kumuona? Nikamwambia inabidi useme, umwambie mama ukweli wote. Sasa yule mwanamke aliishia tu kuniangalia, alikuwa analia analia. Mimi nikamuuliza mama, samani mamangu, wewe hapo umekuja lini? Akaniambia nimekuja hapa Ijumaa. Ni siku ngapi mpaka sasa hivi zimepita? Siku kama 3-4. Nikamwambia sawa mama. Sasa hiyo siku ya Ijumaa ndio siku ambayo mwanao ametoka hapa nyumbani kuja kukuona wewe unaumwa huko kijijini. Akaniambia wewe huko nyumbani hali yako mbaya, una uvimbe tumboni. Yani ni mtu ambaye kwanza umekondeana kiasi kwamba yani mbavu zote zinaonekana. Yani mtu ambaye kama vile anaumwa TB au anaumwa virusi vya ukimwi. Mama akashangaa, akamshangaa mwanae. Mwanangu, mimi sasa hasira zilizidi kunipanda. Hasira zilizidi kunipanda kiasi kwamba yani baada ya pale mke wangu nikaanza kukumbuka fadhila zote nilizomfanyia yule mwanamke. Mangapi niliyomfanyia. Kiukweli ndugu mwandishi, hakuna hata baya moja mimi nilolifanya kwa yule mwanamke. Hakuna hata siku moja mimi labda kasikia mimi nimechepuka, nimeenda kutembea na mwanamke mwingine. Hamna ndugu mwandishi, mimi zaidi tu nilikuwa najali kazi yangu, nilikuwa najali familia yangu. Leo hii yule mwanamke akaja kunifanyia kitu ambacho yani kiukweli ndugu mwandishi, kilichoendelea pale Nilichokifanya pale, sikutaka kumpiga yule mwanamke kwa sababu najua ningemuumiza sana sana. Mimi ni mtu ambaye yani ninapomkamata mtu nikianza kuzitumia zile hasira zangu naweza nikamfanyia mtu kitu ambacho aidha angeweza kwenda monchwari kwa ule muda. Niliumia. Uamuzi niliochukua pale ni kumwandikia tu yule mwanamke, nikaandika talaka. Najua iliuma, aliumia kama nilivyoumia mimi, kwa sababu jinsi tulipotoka, jinsi nilivyomfanyia yule mwanamke, alisikitikia ile talaka, lakini haina jinsi, ilibidi tu aipokee kwa sababu ni kosa ambalo alilifanya yeye. Kiukweli mama alijaribu kumtetea, kama unavyojua mamake alimtetea, mimi bado nikasema hapana, siwezi nikaendelea kuwa naye. Kama watoto mimi nitawalea, kwa sababu walishaanza kujitambua, ni watoto ambao walishafikia umri fulani wa kuelewa zuri na baya. Nikaendelea kuwa nao, japo mmoja alikuwa ni mdogo, lakini nikasema hapana, mimi mwanaume nitaoa mwanamke mwingine, huyu mtoto ataishi, atalelewa katika maadili na katika malezi mema kama ya mama ambaye nitakaye kuja kumuoa. Kwa hiyo baada ya pale sasa, yule mwanamke uamuzi aliochukua ni kwenda kunishtaki mahakamani. Akaenda kunishtaki kule. Mimi nikasema sawa, nikaenda huko mahakamani kusikiliza kesi. Kiukweli nashukuru Mungu, ile mahakama uamuzi uliochukua wakasema, wewe mwanamke una akili, laiti ungekuwa na akili usingeweza kumfanyia haya mume wako. Hem, fikiria leo hii mnagawana mali, mnagawana nyumba, hawa watoto kesho na kesho kutwa watalisi nini? Yule mwanamke akawa hana cha kujibu. Wakasema hapana, hizi mali zitabaki, kama unataka uendelee kukaa, lakini mgawane vyumba, au la uondoke, mali uziache na nyumba pia uiache. Kwa hiyo nilifurahi sana, nilishukuru sana jinsi walivyoamua yale maamuzi ile mahakama. Ushauri ambao unautoa kwa hawa wanawake ambao ni mama zetu, wajaribu kuwa na moyo, wajaribu kuthamini thamani ya binadamu, wajaribu kuthamini thamani ya mwanamume katika familia. Huwezi ukamfanyia kitu ambacho unajua kabisa baadaye kitakuja kugharimu familia, likija kubumbuluka, unajua. Kwa hiyo mila na desturi za Kiafrika zinasema umthamini mwanaume uliye naye, huyo ndio aliyekuchagulia.
Binadamu ni mapambo ya dunia. Binadamu ni mapambo ya dunia. Masikini na tajiri kitu kimoja. Masikini na tajiri kitu kimoja. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu. Yote hayo ufalume upo kwa Mungu.
Mkoi